Siri nyingi huko ndani. Ndio maana wengine wanaenda kumwagilia moyo, moyo unapata joto. Sasa wanamwagilia, wanalazimika, wanailisha, kwa sababu kumwagilia moyo kwa namna ya kidunia maana yake unakunywa pombe na baadaye matatizo yatarudi pale pale, unazuia tu muda. Lakini leo na habari njema kwako, Yesu Kristo aweza kubadilisha mavazi yako. Haleluya! Na utakapoenda kusikiliza neno la Mungu, Mungu atabadilisha mavazi yako machafu kuwa masafi, mavazi yako ya aibu kuwa ya utukufu, mavazi yako ya kurudi nyuma kuwa ya kusonga mbele, mavazi yako ya kuwa wa mwisho kuwa wa kwanza, katika jina la Yesu. Haleluya! Maana Mungu amekusudia mema kwa ajili yako. Haleluya! Mpendwa katika Bwana, katika ulimwengu kuna mavazi ya aina mbili tu. Mavazi yanaonekana kwa nje na mavazi yanaonekana kwa ndani. Wale ambao ni wa kawaida tunaangalia kwa nje. Unaweza kukuta mtu amevaa suti lakini tapeli wa kutisha. Unaweza kukuta mtu anaongea maneno malaini, amejipanga, anaongea lugha midomo tazani imepakwa mafuta, lakini anapokuja kukuumiza anakuumiza mazima, akuachii kitu. Unajiuliza, mbona nilimwona mtu mstaarabu? Mbona nilimwona mtu mwema? Mbona nilimwona mtu mzuri? Kumbe amevaa mavazi ya nyuki, amevaa mavazi ya mbwa mwitu. Kwa nje anaonekana mtu mwema, lakini ndani amejaa sumu na matatizo makubwa. Haleluya! Kwa mavazi ya kiroho na mavazi kidogo ya kiroho na ya kimwili. Ukisoma kitabu cha Zekaria ambacho tulisoma pamoja wakati ule katika Biblia, kinamtoa mtu anaitwa Zekaria akiwa nabii mkubwa wa Mungu. Alikuwa kama unavyomuona leo Sako amesimama hapa katika hali ya kawaida. Anaonekana nguo nyeupe, anaonekana nguo safi, lakini alipofika kwenye kioo cha kiroho, Zekaria alionekana mchafu, alionekana ananuka. Biblia inasema kama choo. Kwa hiyo unapomwangalia unamwona mchafu. Sasa sijajua, ndio maana kuna mtu anaenda kwenye interview, mimi nishahudhuria interview, anaingia chumba cha interview tu pale, nyinyi mmekaa pale mnamwangalia, mnaanza kujisikia kama vibaya wote. Kwao hajaanza hata kuongea, mnampa 0 0 0, hahitaji kuendelea kwa sababu amevaa mavazi ya kunuka. Mavazi kwa nje amevaa vizuri, amepiga na perfume nzuri, lakini ndani tunapomwangalia humuoni hivyo. Watu wengi unaweza kuwaona nje wako vizuri, wanajiona wako vizuri, lakini ndani kumeoza. Zekaria, katika kitabu Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alivaa mavazi mazuri ya kimungu, lakini ndani kumbe alikuwa ameharibika. Linaitwa vazi la kiroho. Lakini pia tukiangalia kwa undani tunakutana na Adamu na Eva walipokuwa bustanini, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na 3. Baada ya kuwa wametenda dhambi wakajiona wako nini? Uchi. Kwa nje unaona wako sawa, lakini wenyewe ndani ya roho zao, kwa sababu roho zilikuwa zimeshakufa, wakajiona hawana kitu. Kuna watu wengi wamo kanisani, lakini wako uchi, wanatembea kama wazimu, wanavaa na shanga, wanavaa na nguo, lakini ndani wakiangalia katika ulimwengu wa roho wako uchi. Adamu na Eva ikabidi Mungu awatafutie nguo. Lakini tunaona pia tuliposoma pamoja kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 45 mpaka 52, mtu mmoja anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa amevaa mavazi ya ombaomba, amekaa pembeni ya barabara. Alipomwona Yesu akatupa mavazi yake, akasema, Yesu mwana wa Mungu nisaidie. Leo mwambie shetani, mwambie Bwana katika jina la Yesu, ewe adui yangu, sikiliza kwa makini. Yawezekana nimekuja na mavazi machafu, lakini leo katika jina la Yesu ninayavua mavazi yote, ninavaa vazi la utukufu katika jina la Yesu. Kupitia ibada hii Mungu ananivisha mavazi mapya. Kwa natamani usikilize kwa makini ili upokee mavazi mapya, usitoke kama ulivyoingia. Wengine wamekuja na mavazi ya magonjwa, lakini tunapoenda kusoma neno la Mungu magonjwa yanaondoka yenyewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jana juzi jana kapigiwa simu mzazi wangu kwa amepata matatizo, amepoteza fahamu na nini, amepewa vazi la mauti. Nilipokuja kuomba kaambiwa bado hajaamka, bado hajaamka nusu saa, bado hajaamka saa nzima. Ndani ya moyo wangu nilipopiga Ananiambia afi utazika. Mungu anakupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya saa moja nikamwambia ameanza kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Leo chochote kilichokufa ndani yako kupitia ibada hii kinaenda kufufuka katika jina la Yesu. Lolote ambalo adui amekuibia linaenda kurejea katika jina la Yesu. Iwe ni afya, iwe ni uchumi, Mungu anaenda kurejesha katika jina la Yesu. Kwa maana ni majira ya Mungu kurejeshia vazi jema. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Tunaenda kuangalia ndani kidogo. Vazi linaweza kuwakilisha vitu vingi, hasa likiwa ni vazi la kiroho. Vazi la mtu linawakilisha tabia. Kuna mtu ukikaa naye dakika moja tu unajua jamani, mtu wa hovyo, ni mbaya kupita kiasi. Unajua mtu mmoja alimwambia hivi, yaani wewe umeokoka uko hivyo, ungekuwa hujaokoka, yaani wewe ndani yako kuna madudu, ni mchafu, yaani wewe ni mtu wa hovyo tayari, yaani mpaka umeokoka bado unafanya mambo haya. Je, ungekuwa hujaokoka? Ndani yake anamtamani Mungu, anatamani kuvaa mavazi mazuri, lakini kila akienda hatua mbili ameanguka kwenye uzinzi, kila akienda hatua mbili ameanguka kwenye dhambi, kila akienda hatua mbili magonjwa. Anajitahidi, anampenda Mungu, lakini hawezi kutoka pale. Akikaa kidogo umbea umemshika, akikaa kidogo masengenyo amemshika, akikaa kidogo dhambi imemkamata. Vazi chafu. Anatamani hilo vazi alivue kama Bartimayo, lakini hawezi. Kuna vazi la upako. Mtu akiwa anahubiri unajua huyu kuna Mungu, hapa hakuna Mungu. Kuna mtu anasimama kuhubiri tu unajua gari hakuna kitu. Lakini kuna mtu anasimama unaona vazi la utukufu, unaona kuna nguvu ya Mungu katika neno ambalo anasema. Haleluya. Kuanzia leo hutaonekana na vazi la aibu katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa tuna taratibu. Lakini vazi linaweza kuwakilisha kitu kingine kabisa, kinaweza kuwakilisha mzigo. Unamwona mtu kwa nje anatembea vizuri, amefunga na kitambaa, amepiga na perfume, lakini ndani ana maumivu makubwa. Dada mmoja nilikutana naye jana, kaniambia, baba, hizi ndoa ziache tu. Huyu jamaa alikuwa amenipenda kupita kiasi, akanipa kila kitu, lakini leo ana wanawake zaidi ya 20 hapa mjini na anawajua wote na aniogopi. Anatembea nao mbele zangu na mimi ni mke wake. Moyoni mwangu nina maumivu, nina kilio. Natamani nimwache, lakini na watoto wawili. Nawaza watakwenda wapi? Natamani nimwache, lakini nashindwa. Ndani ukimwona dada ana gari yake, ana nyumba nzuri, lakini ndani ana vazi la maumivu. Shida imemkamata. Ndio maana unapokuja kanisani, lengo la Mungu ni kuvua mavazi machafu na kuvalisha mavazi mapya katika jina la Yesu. Neno unapolisikia kwa makini linasafisha moyo wako na kukutoa kwenye mavazi machafu na kuingiza mavazi mapya katika jina la Yesu. Ndoa yako haitakuwa inanuka katika jina la Yesu. Mungu atakupa neema ushindi katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa twende ndani. Leo nimeongea mavazi ya aina nyingi. Nataka niongee kitu kimoja tu kinaitwa mavazi ya ushindi. Sijaongea vazi. Hapa nilipovaa nimevaa vazi jeupe, lakini ndani yake nimevaa mavazi mengi, nimefunga mkanda, kuna vifungo, kuna vitu vingi. Kwa ni vazi ndiyo moja, lakini nina vivazi vingine vingi ndani yake. Kwa vazi la ushindi lina vitu vingine vingi. Kwa tuliangalia kwa makini. Ukimkuta askari barabarani amevaa vazi la kijeshi, amevaa vazi la kipolisi, amevaa vazi la kichungaji, lakini kwenye vazi hilo moja utakuta kuna vitu vingi, kuna filimbi, kuna kamba, kuna vitu vingi. Kwa tuviangalie, wewe ukiwa Mkristo, ili upate ushindi moja kwa moja unafanyaje? Kuna mtu mpaka leo anahangaika na uzinzi, lakini kuna mwingine tayari uzinzi ulishakufa, hana hata mahisia, yalishaondoka. Lakini kuna mwingine anapambana kila siku, kwa sababu vazi alilovaa ni vazi la uzinzi, vazi alilovaa linampeleka chini. Lakini kuna mwingine alishasema tayari mwili wangu naua kwa ajili ya Yesu. Kwa hilo vazi alimsumbui, hata mletee nini, hamna kinachotokea. Kuna kitu kinaitwa vazi. Amefanyeje huyu mtu akaweza kushinda? Mwingine alikuwa mwongo, lakini leo mdomo wake hauwezi kuongea uongo. Amefanyeje? Ndio nataka tujifunze. Mwingine alikuwa kila siku anasumbuliwa na mapepo, alikuwa anaitwa mama mgonjwa, baba mgonjwa, yaani jina lake inaitwa mgonjwa, lakini leo Mungu amemponya. Amefanyeje kuvua vazi la ugonjwa? Ndio nataka tujifunze, alipataje ushindi? Mwingine alikuwa ni mtu wa kufeli kila siku, Lakini kwa neema ya Mungu leo afeli tena. Amefanyeje? Ndio tunajifunza leo vazi la ushindi. Na uzuri wa Biblia umeelezea katika kitabu kimoja tu, sura moja, namna ya kuvaa vazi la ushindi, ambao natamani kama unapenda kupata ushindi wa kiroho. Ngoja nikwambie kitu. Rabo sekoria darabasha. Ushindi wa maisha ya Kristo sio tukio la siku moja. Ni tukio la kubadilika kila siku. Unapozidi kumjua sana Yesu, unapozidi kuomba sana, unapozidi kubadilika sana, kila siku ni vazi ambalo unatakiwa uvae kila siku. Kama nguo ambayo unaweza kuvaa leo, siwezi kuivaa tena wiki ijayo, inabidi niifue. Kufua ni kuja kanisani kusikia neno. Ndio maana Mkristo aliokoka mwaka jana ajaja kanisani mpaka leo, naomba nikwambie ni Mkristo ambaye ameshakufa. Yaani tabia yake alionao leo ni mbaya mara 10 kuliko alikuwa nayo kabla hajaokoka. Ndio maana unakutana na mtu anakuambia mimi nimeokoka, lakini ukimchunguza na kukaa naye dakika moja anagundua kama hamna kitu ndani, kwa sababu haji kufua nguo. Tunakuja kanisani kwa ajili ya kufua. Unajifunza neno, linafua, linasafisha, linakusaidia kukua tena na kusimama tena. Ndio maana kuja kanisani. Kama uji, na maana kwamba tayari utaendelea kuwa mchafu. Kesho utapata kisingizio hiki, kesho kutwa kisingizio hiki. Baada ya muda sio mrefu, wewe na mtu ambaye hajaokoka hamna tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuangalie kwa makini haya mavazi tunapata wapi? Hakuna mtu ambaye duniani apendi vazi la ushindi. Hakuna mtu duniani apendi vazi la. Hakuna mwanadamu anapenda kuwa mwisho darasani. Wote tukiingia darasani tunataka kuwa wa kwanza. Kwa nini wengine wanakuwa wa kwanza, wengine wa mwisho? Nataka leo tujifunze. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari kuanzia wa 10 mpaka 17. Twende taratibu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 17. Ni sehemu ambayo inaeleza namna ya kuvaa vazi la ushindi. Maisha ya ushindi siku zote, katika mazingira yote na katika kila shughuli yako, ili upate ushindi mahali kote. Nisikilize kwa makini asubuhi ya leo. Haleluya.
Amen.
Waefeso sura ya 6 mstari kuanzia wa 10 mpaka 17. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema hatimaye mpate kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari wa 11. Vaeni silaha. Kwa vazi la ushindi linapatikana kwa kuvaa. Ili uweze kuwa na ushindi katika vita lazima uvae nini? Silaha. Nisikize kwa makini. Silaha ziko za aina mbili. Silaha za kukulinda na silaha za kushambulia. Narudia tena. Silaha ziko za aina mbili. Silaha za kukulinda. Ukichukua mfano, ukivaa ile bulletproof ile ya kuzuia risasi inakulinda. Ukivaa mabuti yanakulinda na miba. Ukivaa ile wanaita nini kile kinani cha kuzuia kidude cha kuzuia watu wasikupige, unajilinda. Lakini kuna silaha ya pili inaitwa silaha ya kushambulia. Unapochukua bunduki unashambulia. Unapoamua kuchukua hatua nyingine kuna kushambulia. Hamna ushindi au ushindi kwenye maisha ya vita kwa kujilinda. Wewe unajua mpira, ukiwa na timu mbili, timu moja imekaa golini, wote wanalinda goli na wengine wamekaa kule, kuna mtu atashinda? Hakuna. Ili kupata ushindi lazima ulinde goli, uwe na kipa na wale wanaozuia, wanaita nini? Defender. Uwe katikati na midfielder, alafu kule mbele uwe na watu ambao wanaweza kushambulia kufunga goli. Na ndivyo ilivyo maisha yako ya Kikristo. Ili upate vazi la ushindi lazima uwe na namna ya kujilinda. Tutaongea sana namna ya kujilinda. Alafu uwe na vitu vya kupiga vita, kupiga adui. Hapo utashinda. Napenda nikupe taarifa njema. Yesu Kristo ameshashinda vita kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
Wewe unatakiwa kukiri tu na kuelewa namna ya kufanya. Mungu alishapigana vita hivyo, shetani alishashindwa na ameshahukumiwa, kesi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unahitaji kusimama. Kuna gharama za kulipa ili uweze kusimama na vazi la ushindi. Kwa naomba niendelee. Mstari wa 12, wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu. Silaha za nani? Kuna silaha za kupigana na silaha za kufanya nini? Kujilinda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Anaendelea mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, Juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi mabaya, mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 12, wa 13. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Mstari wa 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tupatao kwa injili ya amani. Mstari wa 16. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo twaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Mstari wa 17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mstari wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa makini, tena taratibu sasa tuangalie. Ukisoma kwa makini ushindi wa Mkristo, Mkristo ambaye anaishi kwa ushindi, yaani unamwona kabisa shetani hamsumbui tena. Unahitaji uvae silaha saba. Silaha ngapi? Silaha saba. Lazima uwe nazo. Na Mkristo ambaye hajavaa silaha hizo saba ni Mkristo maumau ovyo. Anapigwa na shetani kama mjinga mchana kweupe. Kila siku atakuwa ni mtu wa kulalamika. Mwaka wa kwanza analalamika. Ngoja nikwambie, hamna kitu kibaya. Mwaka wa kwanza unalalamika ugonjwa, mwaka wa pili no. Tunategemea miezi mitatu tutalalamika. Baada ya pale neno la Mungu linahubiriwa mahali hapa litakupa nguvu. Utaanza nawe kusimama sasa, umesaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kuvaa vazi la kushuka chini. Kwa tutaongea silaha kubwa saba ambazo maandiko yanakutaka uwe nazo kama Mkristo ili uweze kushinda siku zote. Ili shetani akikuona uwe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na silaha kwa ajili ya kujilinda. Silaha kwa ajili ya kujilinda. Ziko silaha nne tumeambiwa katika maandiko kuhusu kujilinda. Ya kwanza ni ule mstari wa 14, 6:14. Anasema mvae mkanda wa kweli. Mkanda wa kweli. Ukimchukua mtu ambaye amevaa mkanda, mkanda unashikilia suruali, mkanda unashikilia gauni, mkanda unaonyesha show. Ukianguka mkanda unaweza kushangaa suruali imeanguka. Kwa mtu askari yoyote ukimwona, awe mwanajeshi au polisi, wanavaa mkanda. Hata kama nguo yake haivai vizuri, anafunga kwa nje mkanda. Ni ishara ya kufunga. Hata silaha akiwa anaweka bastola au chochote, wale wanafunga mkanda bunduki, unaweka juu ya mkanda ili kujilinda. Kwa silaha ya kwanza Biblia inasema uvae ni mkanda. Lakini hiyo ni kwa namna ya nje. Kwa namna ya ndani, mkanda maana yake ni ukweli, kuwa mkweli daima. Usio mnafiki. Uwe mtu ambaye ni mwadilifu. Mtu ambaye ni mwadilifu ni mtu ambaye unapomwona akija kanisani, ukienda nyumbani kwake ndivyo alivyo. Mtu mwadilifu ni mtu ambaye unapomwona amekaa anaongea na watu, hata akiwa peke yake anafanya hivyo hivyo. Mtu mwadilifu ni mtu ambaye tabia yake inaonekana mbele za watu na tabia yake inaonekana asipokuwa na watu ni mmoja. Ila mtu asiye mwadilifu amevaa vazi la uongo, ni mtu ambaye ni mnafiki, anafanya vitu kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, lakini akigeuka nyuma anafanya mambo yake ya ajabu. Kwa silaha ya kwanza, lazima kama umeamua kuokoka kwenda mbinguni, lazima uvae silaha ya kweli. Mkanda mkubwa wa Mkristo ni kweli. Mtu ambaye hana njia mbili, mtu ambaye anaishi maisha ya kutosema uongo, sio msingiziaji. Hawezi kusema jambo ambalo anataka kusema. Ngoja nikwambie, kuna njia mbili za kusema. Unasema kwa sababu unatakiwa kusema, unasema kwa sababu lazima useme, unasema kwa sababu hutaki kukaa kimya. Amua kuacha zote. Kama unataka kusema jambo, liseme ukiwa umethibitisha. Na naomba nikwambie, watu wengi ambao wanakuwa wasemi sana, Mungu anawasaidia katika maisha yao, kwa sababu wanadamu unawaona hawapendi mtu anaongea sana.
Kwa sababu mtu anayeongea sana ni mtu ambaye anaongea na wewe, maana yake ataongea pia na mtu mwingine. Ni mtu ambaye ana maneno mengi. Ondoa na achana na mtu ambaye ana maneno mengi. Kwa sababu mtu kama huyo lazima anachokwambia wewe maneno mengi kuhusu jambo fulani, atatafuta story pia kwa ajili yako. Na hatakuwa na dogo, yeye atalikuza. Wewe ukimwambia kitu kidogo, mume wangu leo amechelewa. Ah, yule mume wake anachelewa kila siku nyumbani kwake. Kwa sababu anatafuta uongo, tabia ni vazi hilo. Ni mtu ambaye hana kweli moyoni mwake. Amua kubadilika, achana na mavazi machafu, achana na umbea, amua kuishi mtu ambaye una kweli. Watu wakisema yule mama akiongea neno anamaanisha, akisema jambo anamaanisha. Badilika. Ndio maana nimekwambia leo unakuja kuvua mavazi. Amua kuacha vazi la uongo, amua kuacha vazi la tabia ya kujificha ficha. Kuna mwingine ambaye anakuja kanisani anasema pombe ni mbaya, akitoka hapo akikaa chumbani kwake anakunywa pombe kama kawaida. Vazi limemkamata. Mtu ambaye ana njia mbili, ana ndimi mbili, hataweza kufanikiwa, kwa sababu tupigana na mwanadamu, tunapigana na falme, tunapigana na wakuu, tunapigana na giza. Mimi nawaambia watu siku zote, ngoja nikwambie, kuna wakati nisema maamuzi hivi, ngoja nimuone Mungu mwaka huu mmoja, yaani 2026, kwa sababu bado ni mapema sasa hivi. Amua kuishi tunachokufundisha, hata umuone Mungu. Kama hutafanikiwa, mimi nasema nenda katafute dini nyingine. Lakini napenda nikwambie, Mungu tunayemhubiri ni Mungu ambaye anafanya mambo makubwa kwa ajili ya watu wake. Haleluya. Amua kuvua vazi la uongo. Amua kuvua vazi la tabia ya kujificha ficha. Kuwa mtu ambaye umenyoka na kweli katika maisha yako. Haleluya. Watu wakikaa na wewe waseme huyu ni mtu ambaye hata ukiingia naye kazi anafanya. Akisema jambo analitimiliza. Huo ni mstari wa 14. Kwa kuvaa silaha za ushindi, la kwanza ni kweli. Mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Mtu ambaye hana kweli hana uhuru. Ngoja nikwambie, sio kila kitu lazima useme. Kuna mengine unakaa kimya. Sio kila swali ukiuliza lazima ujibu. Kuna maswali mengine unakaa kimya. Hakuna mtu anayekulazimisha kujibu. Sio kila story ukisikia sikio hili lazima ukaitoe kwa mdomo wako. Kuna mengine unakausha. Itakusaidia kuwa na amani yako. Kwa sababu toka umeanza kusema haijakusaidia hata kupata chakula. Watu watakuona wa maana, baada ya muda sio mrefu wataanza kukimbia wote. Yule muongo. Hawatasema kwa moyo wao, lakini unapokuja tu unapoonekana wanaona vazi, muongo huyo, mnafiki huyo, cha umbea. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninakataa vazi la uongo katika jina la Yesu. Amen. Vazi la pili liko katika mstari wa 14 pia. Anasema vaeni ngao ya haki. Ngao maana yake nini? Wale wanajua vita, ngao unaivaa kifuani. Kifuani unalinda nini? Kwa nini unavaa ngao kifuani? Unalinda nini? Moyo. Unalinda nini? Maini. Unalinda nini? Figo, bandama, viungo vilaini laini hapa viko kifuani. Unavaa ngao kwa ajili ya kulinda. Lakini Biblia inatuambia ngao kibiblia ni haki. Haki sisi tunaipata kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuhesabiwa haki. Shetani anapokuja kukwambia wewe hamna kitu hapa, mwambie mimi nimehesabiwa haki. Biblia inasema hata kama umetenda dhambi, sijasema uendelee kutenda dhambi, hata kama umetenda dhambi usikubali kukaa kwenye dhambi. Tubu. Na ukitubu jisamee kwanza wewe mwenyewe, kwa sababu watu wengi hawajisamee wao wenyewe. Mtu anakumbuka dhambi ya mwaka juzi, anakumbuka unajua mimi napata shida kwa sababu Mungu hajanisamee ile dhambi ya uzinzi. Mpendwa katika Bwana, siku ulipoamua kutubu, Mungu alifanya nini? Aliweka dhambi yako magharibi na mashariki. Kwa asije akakwambia mtu yeyote kwamba ile dhambi yako uliyofanya nenda kwa mganga, ile uliyofanya hakuna, imeshapita, ya kale yamepita, Mungu ameyazika. Achana na mavi. Umesha flash chooni, unaenda kuchungulia nini? Achana nayo. Baada ya kuwa umetubu, achana nayo. Inawezekana ulianguka, ndio, hakuna mtu ambaye anashindwa kuanguka. Inawezekana uliteleza, ndio, lakini ameshapita. Mungu anakupa nafasi ya kutoa vazi la zamani. Achana na hivi vya zamani, vaa vazi jipya. Bwana Yesu asifiwe. Whether watu wamekuona hawajakuona, watu watakukumbusha, na mtu akikukumbusha mambo yako ya zamani, mkatae mtu huyo, mwambie kabisa, funga mdomo wako. Sio lazima akukumbushe. Oh, una jamaa zake bwana alikuwa anaiba sana. Naona baki unachangia. Unajua mimi nilikuwa jamaa alikuwa cha moto huyu.
Mwanamke apite hapo, sketi haipiti. Na unaanza kuchangia mimi, mpendwa katika Bwana, huwa hatufungui choo. Achana na ya kale, anza kuangalia kwa upya. Hayo mastori ya nyuma hayatakusaidia kupata chakula wala ugali. Tembea kwenda mbele, stori zako za zamani zifute katika jina la Yesu. Amua kuvaa vazi la Yesu. Mimi na Yesu, Yesu na mimi. Mtu akiwa katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Sasa unatafuta mavazi ya zamani ya nini tena? Achana nayo, songa mbele. Haki yako inahesabiwa na Yesu. Mungu ndiye alimtafuta mwanadamu. Sikiza kwa makini, mwanadamu kumtafuta Mungu hakuna. Yesu ndiye alikufa msalabani kwa ajili yako, kwenda kumwomba afe msalabani. Kwa Mungu alikupenda upeo, akamtoa mwana wake wa pekee ili wewe ukiamua kuamini na kuishi kule umepona. Kwa usikubali kurudi nyuma. Songa mbele. Huwa hatuangalii nyuma. Naambia watu, Mungu hakutoa jicho la nyuma. Kwani alishindwa kuweka jicho la mbele na nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Ameweka macho ya ndio maana nasema mbele nina endelea, sirudi nyuma. Haleluya. Kwa nimekwambia silaha ya kwanza, vazi la kwanza unatakiwa kuvaa ni kweli. Lazima uwe Mkristo ambaye ni mkweli, kuwa makini na mdomo wako. Nimekwambia la pili ni haki. Lazima uwe na maisha ambayo huna dhambi. Naomba nikwambie, dawa ya dhambi sio kujitetea, sio kupambana. Dawa ya dhambi ni kufanya nini? Kutubu. Mwambie tu Mungu nisamehe. Mungu anasamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha au vazi la tatu katika hilo ni mstari ule wa 15. Anasema vaeni viatu vya injili ya amani. Viatu vya injili ya amani. Mpendwa katika Bwana, unapokutana na mtu yeyote katika maisha yako, ili umruhusu Mungu aweze kufanya kazi, mhubirie habari za Yesu. Stori zako ziwe ni Yesu. Ukienda kwenye status yangu mimi asubuhi mpaka jioni nahubiri habari za Yesu. Natangaza habari za Yesu. Naweza kuweka story nyingine ninazotaka, lakini nawaza kwamba hizo hazinihusu sana. Namueleza Yesu kwa sababu ndio hapana takiwa ufanye. Mdomo wako ongee Yesu. Ukikaa na mtu kwenye basi, msalimie, mwambie habari za Yesu. Anasema hapo ndo anasema unafungiwa miguuni ujasiri tuupatao kwa injili ya amani. Ukiamua kuwa ambao uongee watu habari za Yesu, naomba nikwambie, unaondoa silaha yako kubwa sana katika maisha yako. Unarudi nyuma hatua nyingi. Fungua midomo yako kuambia watu habari za Yesu. Yesu alikutendea mema, mweleze habari za uzima badala ya stori za alimuja na kadhalika, mweleze habari njema za Yesu. Ndani yako pia kujae injili ya Yesu. Haleluya. Nimekwambia silaha ya kwanza ni nini? Kweli. Silaha ya pili nimekwambia ni nini? Haki. Silaha ya tatu nimekwambia ni nini? Silaha ya tatu nimekwambia ni nini? Injili ya amani. Natamani uzivae hizo. Hizo ni silaha za kukulinda, sio silaha za kupigana. Nitakwenda kwenye silaha za kupigana. Mstari unaofuata, silaha ya nne. Natamani usijue, zitakusaidia. Silaha ya nje au vazi la nne ambalo unatakiwa kupata ni mstari wa 16. Anasema zaidi ya yote mvae ngao ya imani. Ngao, ukiwa unapambana wale wanaangalia kwenye mitandao au kwenye picha, wanapopambana na simba, unaweka ngao mbele huku umeshika mkuki. Ngao inakulinda. Anasema ngao ambayo itakusaidia wewe ni ngao inaitwa nini? Imani. Imani ni nini? Kuamini kwamba Mungu akisema jambo litafanya nini? Litakuwa. Leo Mungu amesema unavua mavazi yako ya zamani unavaa mapya katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Na kwa sababu Mungu ameongea kupitia madhabahu, manake itakuwa hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Na Bwana anaenda kuvua vazi lako la umaskini katika jina la Yesu. Unaposema amen, manake unamwamini Mungu aliyesema anaweza. Kwamba inawezekana mambo hayawezekani, mambo ni magumu, vitu haviwezekani, lakini naomba nikwambie, imani ni kuwa na uhakika na mambo yasiyoonekana. Ni uhakika au uhalisia wa kitu ambacho hakijatokea bado.
Ni jambo la matarajio. Kwa hiyo unapokuwa na imani kwamba Mungu anaweza kunitoa mimi maskini nikaanza kugombea ubunge. Mungu anaweza kunitoa mimi maskini nikawa mfanyabiashara mkubwa Dodoma. Mungu anaweza kunitoa mimi maskini akanifanya kuwa mtu katika watu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kujua kwamba Mungu aliyesema atakuinua, atakuinua. Mungu aliyesema atakupa, atakupa. Imani ni kujua kwamba nimeamka asubuhi tumbo linaniuma, lakini Mungu amesema nini? Kwa kupigwa kwake mimi hata ugonjwa wa tumbo unaondoka wenyewe. Mimi wala sihangaiki. Sina shida kwa sababu nina imani katika Mungu. Ukiangalia mtoto wa kawaida, na ndicho tunafanya siku zote, akimchukua baba yake, ukija mtu mwingine kumchukua mtoto ambaye hakujui, anakukimbia. Kwa nini? Hana imani na wewe, anaogopa utamfinya, utampiga. Ndio mtoto anaanza kulia. Ndio maana hata watoto wadogo wakati mwingine unakuwa analia sana akiwa akishikwa na watumishi wa Mungu ambao wamesimama katika madhabahu, maana yake kuna roho nyingine ndani yake huwa hazionekani. Ndio maana hata mtoto Yesu alipokuwa anachukua watoto alikuwa anawabariki, alikuwa anawagusa, anawaachilia neno, kwa sababu watoto wanaweza kuchukua vitu ambavyo sio wenyewe, kwa sababu hawezi kujieleza. Lakini mtoto ukimchukua ukimrusha juu, ukamrusha mara ya kwanza, mara ya pili, baadaye kanacheka, mara ya kwanza anaogopa. Anaamini kwamba baba akienda mjini ataniletea chakula. Unapoanza kukua unagundua kumbe baba anaweza kupiga watu wote. Lakini baadaye unagundua kumbe anaweza kupigwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulikuwa unamwamini, lakini tunamwamini Mungu ambaye hapigiki na mtu yoyote. Haleluya. Tunamwamini Mungu ambaye mwanzo na mwisho hajawahi kushindwa katika jina la Yesu. Na ndivyo tunatakiwa kujua. Kwa vazi la msingi sana ni vazi inaitwa nini? Imani. Lazima uwe na imani ili uweze kutoka. Umekuja kanisani leo, kwa imani tunavua mavazi ya kale. Kwa imani tunavaa mavazi ya ushindi, sio kwa kuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha ya kujilinda ya tano ambayo ni kubwa pia ya msingi sana ni ile tunasema unavaa kofia, ambayo ni mstari wa 17. Anasema ipokeeni chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu. Chepeo ni nini? Wale unajua makanisa Katoliki, makanisa mengine wanavaa yale makofia makubwa yale ambayo yanalinda kichwani, inakuwa kichwani, inakuwa makubwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani unakuta wamevaa manguo, kuna kitu kama ni kitu ambacho kinalinda ufahamu wako. Wokovu ambao Yesu alikupa, unapaswa ulinde akili yako. Biblia katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema mgeuzwe nia zenu na kufanywa upya. Kwa nia yako lazima igeuke kufanana na mambo ya Kiyesu, mambo ya Kimungu, sio yale ya zamani. Ndio maana mwingine akiambiwa eti mchungaji mmoja alipuliza nini? Alipuliza hewa kwenye gesi. Unakuta mtu ameokoka anasema nani? Haiwezekani, wale machungaji matapeli. Nani amekwambia? Imani inaweza kufanya mambo makubwa kuliko unavyoweza kudhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani inaweza kufanya mambo yasiyowezekana. Mimi ukiniuliza nani Alpha iko wapi? Keyboard tumeifanyaje? Tumepeleka mpaka Dar es Salaam. Ilipona. Tukaiombea, tukamwambia kijana njoo tukae hapa. Ikapona. Sasa wewe kama uamini shauri yako. Kwa mimi naamini kwa sababu najua hakuna kiwezekana. Na ukijenga imani hiyo itakusaidia. Ila usibishane na mtu kwa sababu mtu mwingine hawezi kuelewa. Eti mtu alikuwa anaumwa tumbo, anaalisha, eti amepona. Inawezekana wapi? Eti mtu alikuwa amelala saa nzima, amezimia, amepoteza nafahamu, eti baada ya saa moja, baada ya kuomba amepona. Hakuna kitu kama hicho. Akili ya kawaida inagoma. Lakini kwa sababu tunaamini juu ya nguvu ya Mungu iletao wokovu, tunajua kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Haleluya. Kwa unapojenga msingi wa imani, unapojenga chepeo ya wokovu kichwani kwako, chepeo ya wokovu maana yake nini? Unalinda akili yako na dunia. Msifananishwe na namna ya dunia. Watu wanakuwaza dunia ni namna yao, waache. Wewe kwenye imani, imani kwanza ni ujinga kwa watu wengine. Wewe unaamini je tu una hela unaenda kanisani? Umesikia wapi? Lakini naomba nikwambie, tumekuja hapa, nimeishiwa pesa, nikapiga magoti hapa madhabahuni. Kesho yake Mungu akanipa hela. Sasa mimi sijui. Sasa ukiniambia kwa mtu wa kawaida anakwambia mchungaji alikuwa tena michongo. Hayo matatizo yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Biblia inakutaka uvae chepeo ya wokovu, chepeo ya wokovu katika kichwa chako. Yaani ujue maana ya wokovu na neno la Mungu linaposema, jua.
Ya maisha yako, badilisha namna ya kufikiri katika akili yako. Katika vita, unapopiga risasi unaweza kukutana na vitu vya tofauti sana. Ili kulinda risasi za shetani, lazima uvae kitu cha kulinda kichwani. Kwa linda sana moyo wako, linda sana kile Mungu alichoweka ndani yako kuliko chochote. Na naomba nikwambie, njia kubwa ambayo unaweza kupata ni kusikiza neno la Mungu na kujifunza. Kwa nimekwambia silaha tano kwa ajili ya kujilinda. Silaha ya kwanza inaitwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kweli. Wangapi wako tayari kuvaa kweli? Sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninavua uongo, ninavaa kweli yako katika jina la Yesu. Vazi la pili ni nini? Haki. Sema Baba yangu, nahitaji kuanzia leo niweze kusimama kwenye haki, nisisahau, nisikumbuke yaliyopita, nikumbuke yaliyo mema katika jina la Yesu. Silaha ya tatu tumesema nini? Ha? Injili ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo midomo yangu itamhubiri Yesu, nitawaambia majirani na marafiki habari za Yesu. Silaha ya tano ni nini? Ya nne ni nini? Imani. Anasema ukiwa na imani unaweza kuzuia mishale ya nani? Shetani. Haijalishi unachokiona kwa macho, wewe amini Mungu. Jana tumekuja hapa usiku, Baba tunaomba kesho mvua isinyeshe katika jina la Yesu. Kama mvua inyeshe usiku hatutaki. Leo Mungu amefanya neema. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kusoma asubuhi, nimechukua simu yangu nikasema, inaniambia utakuwa na mvua asubuhi ya leo. Nikasema nini hiki? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amefanya imani kwamba Mungu atatenda, kwa sababu mvua ikinyesha watu watazuiwa. Nikasema kama mvua inataka kunyesha inyeshe jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu tunapambana asubuhi, sio shaka mvua inakuja tena, lakini imani yetu haitetereki. Haleluya. Haijalishi nini kinapita, tunafanya kwa imani. Tunahangaika kupata sehemu ya kuzalia watoto. Tuko na wachungaji, tunasema tunakwendaje? Akili ikaja wakati tumekaa hapo kwa imani, tukasema tupaka sehemu pale, tukajenga kanyumba kwa watoto. Tuna kanisa dogo la watoto pale sasa hivi. Haleluya. Na tunaendelea kulipamba na vitu mbalimbali. Imani inakupa nafasi ya kufanya mambo yasiyo. Ngoja nikwambie, kama unawaza mambo yanawezekana tu unasema si nimepata connection na mzee wangu, mjomba wangu alikuwa waziri au alikuwa mkurugenzi, atanipa nafasi ya kazi. Hiyo sio imani. Imani ni mtu umetoka Zuzu, una baba mdogo, una baba mkubwa, unategemea utapata kazi ya halmashauri ya Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inaitwa imani, mambo yasiyo. Mwaka huu 2026 una hata shilingi 10, una hata kibarua, una uhakika utaingia nyumba yako mwezi wa 12. Hiyo ndio imani, mambo yasiyo kama yanawezekana, sio imani. Una haja ya kuja kanisani sikafanya hizo, unaweza kufanya utapata. Imani ni kile ambacho kwa akili ya kawaida sema kuanzia leo ninavaa vazi la imani katika jina la Yesu. Nilikwambia mama mmoja alikuwa amekaa ndani, hawana chakula nyumbani, mambo magumu, na mke wake na watoto. Wanafanyaje? Imani ikawatuma. Kama Paulo na Sila waliweza kuimba na sisi tunaimba, wakaanza kupiga ngoma. Wanapiga na kijiko na sufuria. Paulo na Sila, Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya muda sio mrefu ndio kagongea mlango akawapa chakula. Hiyo ndio imani. Wakati ambapo dunia imesema haiwezekani, Mungu anakupa neema ya nini? Unaambiwa ugonjwa huu hakuna dawa. Mungu anasema mimi Mungu nifanye nini? Silaha ya mwisho ya tano katika kujilinda ni silaha gani? Inaitwaje? Chepeo ya wokovu. Linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho. Zuia mawazo machafu. Ukiona wazo chafu linakuja, pambana nao hapo hapo. Usiliruhusu katika maisha yako. Ndio namna unaweza kupona. Sasa tuko kwenye mavazi ya kushambulia. Hayo ni mavazi ya kujilinda. Kwa hiyo ukivaa vazi la ushindi, maana yake hayo mavazi matano lazima ndio Kristo wenyewe. Sasa tuende kwenye mavazi ya tuende mstari ule wa 17. Anaanza mavazi kwa ajili ya vita. Kwamba unapokuwa umejilinda sasa, umevaa chepeo wa wokovu, umevaa imani, umevaa haki. Sasa nakwambia twende sasa tukapigane vita. Shetani kuna wakati unampiga na wakati unajizuia. Haleluya. Mstari wa 17 anasemaje? Anasema na ipoke, mstari wa 17. Ipokeeni chepeo ya wokovu. Anamaliza na upanga wa nini? Wa Roho, ambao ni nini? Neno la Mungu. Upanga wa Roho ni nini?
Ninakwambia mpendwa katika Bwana, tena nasema kwa huzuni. Nilimsikia mtu mmoja kwenye mitandao anasema, unajua una haja kushika Biblia. Nikamwona amefilisika. Mpendwa katika Bwana, kama Bwana aishivyo, naomba nikwambie, moyoni mwako lazima una mistari miwili mitatu ya kukulinda. Wakati Bwana Yesu akiwa mlimani amefunga siku 40, kitabu cha Mathayo sura ya 4, sio tunaja kusoma, anasema shetani akamjia kumjaribu, akamwambia waweza kubadilisha mawe haya yakawa nini? Mkate. Akasema imeandikwa, usifanye nini? Simjaribu Bwana Mungu wako. Akasema mimi ni shetani, hii dunia yote ni yangu, mimi ndio Freemason. Ukiamua kunisujudu nitakupa dunia yote na utajiri wote, njoo. Mwingine akasema, alikuwa ameokoka, akasema mimi naenda, mimi natafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa katika Bwana, hakuna hela mbaya kama ya shetani, itakunyanyasa. Hujaona mtu anaendesha gari lakini analia? Mtu anakaa kwenye nyumba lakini ana raha. Naomba nikwambie, huwezi kujua. Ukitaka kujua nitakwambia siku moja, lakini naomba nikwambie, pesa sio jawabu la kila kitu. Ni jambo jema, sio kwamba usitafute, ni muhimu ukawa nazo, lakini ukiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa na Yesu ndo namba moja, ongeza pesa sifuri nyingine huko mbele. Haleluya. Lakini usianze na masifuri sifuri afu ukaweka nyuma mbele, inakuwa haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwambia Yesu alitumia nini kumshinda shetani? Alitumia kwa ndani ya moyo wangu nimekuambia na kuomba katika jina la Yesu, ili uweze kufanikiwa mwaka, basi hudhuria kanisani. Kanisani hapa tunatoa mistari zaidi ya 10, basi shika hata mmoja unapomaliza ibada. Nenda karudie nyumbani kausome, ukae ndani ya moyo wako, utakusaidia. Mishale inapokuja ya shetani inataka kukupiga, lile neno linaongea. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, kwa sababu una imani, kilichoandikwa na Mungu kinakuwa kimekamilika, kwamba kesho sasa itakuwaje? Nitakufa na njaa, watoto watapata wapi ada? Anasema tangu nimekuwa mdogo mpaka nimekuwa mkubwa sijaona mwenye haki wala watoto wake. Wewe amini hivyo, watoto wangu hawataomba katika jina la Yesu. Amini, sitakaa na njaa, Mungu atanipa chakula. Usijali nini kinatokea, haijalishi asubuhi imetokea, Mungu amesema basi. Kwa Bwana Yesu alimshinda shetani kwa kutumia nini? Neno. Kwa natamani uwe na mistari ndani ya moyo wako, hata Yohana 3:16 hujui, alafu umeokoka, unaenda mbingu za nani? Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi neno la Mungu likae kwa wingi wapi? Ndani yako. Neno la Mungu linakusaidia, ni taa. Neno lako ni taa ya miguu yangu, lakini neno lako ni nguvu ya uponyaji wangu, ni uzima. Hiyo ndio silaha. Kwa hiyo shetani anapokuja ili kumpiga, akileta mshale wa kwanza, unampiga wa pili. Wewe huwezi kuolewa. Wewe miaka 30 na ngapi? 40 sasa, 50, 42, huwezi kuolewa. Mwambie amesema kutakuwa na kuharibika mimba, wala hakutakuwa na aliye tasa katika Israeli. Sitakuwa tasa katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu amefanya nini? Amesema. Haijalishi umri wako. Tumeona mwanamke ambaye amezaa na miaka 64. Sio nimesimuliwa, nimeona. Yuko Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa kuliko tuwazavyo na tufikirivyo. Kwa silaha ya neno la Mungu ni ya msingi sana kwenye Mkristo. Na ndio maana msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida watakatifu, usiache kuja kanisani. Kwa sababu siku unapoacha umepoteza silaha. Silaha yetu ya mwisho ya vita ni mstari wa 18. Anasema mkiomba siku zote kwa dua na toba zote katika Roho. Mpendwa katika Bwana, kuna nguvu ya kunena kwa lugha. Hata kama umeshindwa bado, jitahidi. Muombe Mungu akupe kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni radio call. Kuna wakati juzi nimekuja kanisani nilikuwa sina cha kuomba, niko dry, nikaingia kwenye lugha raba zeko rianda rabashe, navuta lugha kuna nayo hapa, nusu saa inapita, dakika 45 hizo, saa nzima riba zeka rianda robo, mimi nawasiliana na mbinguni tu. Lugha, kunena kwa lugha kuna kusaidia kuwasiliana na Mungu bila shetani. Radio call ya kiroho ni moja ya silaha ya msingi sana ya Mkristo. Hata kama leo huwezi kunena kwa lugha, muombe Mungu akusaidie. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 anasema kama unahitaji kipawa chochote Mungu anatoa bila kwa jitahidi sana kuomba. Lakini kuomba ni kuzuri, lakini ukiweza kunena kwa lugha ni vizuri zaidi. Kwa silaha mojawapo kubwa ambayo nyingine ya kupambana na shetani ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi makubwa zaidi, sio kama maombi mengine ni mabaya. Anasema hapa tusome vizuri. Anasema kwa sala zote rebo zeko rienda raba. Kwa sala kuna sala. Sala Baba yetu ya mbinguni, sala kusema napokea kwa jina, yote ni sala hizo. Bwana Yesu asifiwe. Sala kusema navua vazi, yote ni sala hizo. Haleluya. Sala maana yake ni mahitaji yako mbele za Bwana. Haleluya. Anasema kwa sala na maombi, kwa kuna sala na maombi, mkisali kila wakati katika Roho. Kwa pamoja na kwamba unajua kusali, pamoja na kwamba unajua kuomba, ongeza sasa kingine. Mwambie Mungu nisaidie nitembee katika Roho Mtakatifu ili niweze kuongea kwa lugha. Kuna wakati natoka mjini mpaka nyumbani, nanena kwa lugha barabara nzima, sina wasiwasi, lakini najisikia niko na ulinzi. Nakuta mawasiliano na Mungu tu moja kwa moja, hakuna kingine. Kuna nguvu katika kunena kwa lugha. Kwa Mungu akupe neema. Nimetaja silaha za ulinzi ziko tano. Nimetaja silaha za kupigana. Natamani uwe nazo zote. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuwa mshindi. Leo naongelea kuhusu vazi la ushindi. Tusimame. Una